Serikali ya kitaifa na za kaunti zinailaumu tume ya mishahara kwa kuchelewa kutia saini mkataba wa pamoja wa wauguzi ambao ungeepusha mgomo wa kitaifa. Mkataba huo endapo utatekelezwa utagharimu mlipa kodi zaidi ya shilingi bilioni 40 kila mwaka na uliafikiwa baada ya wauguzi kusitisha mgomo mwaka jana. Mwanahabari wetu Brenda Wanga anatuarifu zaidi.
Kwa mara ya pili katika muda wa chini ya mwaka mmoja, wagonjwa waathiriwa na mzozo kati ya muungano wa wauguzi na serikali ya kitaifa na za kaunti. Wauguzi wameanza mgomo kama walivyotishia, wakitaka mkataba wa pamoja utiwe saini. Kulingana na baraza la magavana, mkataba huo uko tayari lakini haujatiwa saini. Kisa
The concluded draft CBA was forwarded to the Salaries and Remuneration Commission for guidance and for SRC to issue a no objection letter in relation to the contents of the draft CBA.
Wauguzi wamekuwa wakipigania uanishaji wa mishahara huku wakitaka muuguzi anayelipwa mshahara wa chini zaidi wa shilingi 16,000 alipwe shilingi 35,000.
It's not easy for you to agree on those figures unless the financials and the mathematics and where the money is coming from is very, very clear. So those are the issues that the county governments must answer, and also the national government must also answer.
Tarehe 2 mwezi huu, baraza la magavana lilidokeza kuwa mchakato wa kuandaa CBA umeisha, lakini baraza hilo pamoja na serikali ya kitaifa zinasema kuwa fedha zinazohitajika ni nyingi mno. Kwa nini waliwasilisha mkataba huo kwa SRC?
We still will need time to be able to thrash out the issues, particularly that talks about finances. Because if you look at what we are paying them in terms of allowances, 3.4 billion, a leap to 40 billion is quite a huge hole. It will be a huge hole in the budget.
Brenda Wanga, NTV.